Nimefurahi kwamba jana kulikuwa kuna interview very hot ya Ommy Dimpoz na juzi ya Diamond, na I think the excitement ya watu kwenye kusikiliza na kufuatilia vitu kama hivi ni kitu kizuri sana.
Nimuulize swali.
Mm.
Nguvu zetu na hasira zetu, mimi nasisitiza ziende kwenye sanaa, ziende kwenye biashara ya sanaa.
Mm.
People should buy music, people should download music kwa kulipa. Hizo ndio hasira ambazo mimi nafikiri tunataka zionekane huko nje mtaani.
Mm.
Teams, narudia kusema, zilikuwepo toka zamani, zinatakiwa ziwepo kama zinaleta changamoto, mradi zisilete athari.
Mm.
Kikubwa ni kutengeneza mazingira ya kibiashara, Tanzania iwe ya kibiashara. Baraza la Sanaa tunalisisitiza litusimamie, tufanye kazi za kibiashara za kiushindani kwenye kukua.
Mm. Hivi unafikiri beef ya Alikiba na Diamond inabidi iishe au iendelee? Kwa mtazamo wako binafsi kama Ruge.
Kuna beef kwani?
Mimi binafsi nadhani Simba na Yanga haziwezi kuunganika kwa timu moja, umeelewa? Ziendelee kugombana lakini wapate hela
Haitakaa, haitakaa.
Mm.
bila kuwa katika misingi hiyo. Bifu za kijinga za maneno na matusi zisizokuwa na tija ya hela kwangu haileti maana. Lakini bifu itakayowezesha kwenda uwanjani kufanya show wakajaza National Stadium, kwangu mimi ni biashara nzuri sana.
Mzee kasema beef ziendelee. Wakati unaondoka, beef za tija.
Ah, usijikoti kubwa. Za tija za biashara.
Beef za tija.